Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya wachezaji mwiba kwa sasa nchini Tanzania, hauwezi kuacha kumtaja Jean Baleke ambaye anakipiga katika klabu ya Simba Sport Club, ambaye amekuwa ni mwiba wa kupachika mabao kila mechi au kila ligi ambayo anakutana nayo. Sasa leo hii ameweza kufunguka mazito kuhusiana na sakata lazima la mchezaji Feitoto na kumpatia ushauri mzito, ambapo amedai kwamba Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akiwafuatilia sana na ni wachezaji ambao wamekuwa na kiwango cha hali ya juu, hivyo basi ni wakati wake sasa kuamua maamuzi sahihi ya kuweza kujiunga na klabu ya Simba kutokana na kwamba Simba Sport Club ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikiangaliwa zaidi barani Afrika, lakini pia nje ya Afrika. Lakini pia kuishia hapo, amedai kwamba Feitoto anatakiwa kuangalia vyema mikataba yake anayoisaini kutokana na kwamba klabu zimekuwa na mambo ya ubabaishaji na kutaka kuwanyonya wachezaji, na pia ameweza kumuomba kwamba mchezaji huyo kama atahitaji kwenda kuitumikia klabu yoyote kwa sasa, basi ni muda sahihi wa kuichagua klabu ya Simba kutokana na kwamba tayari imeshaweza kuweka nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyo ambaye kwa sasa bado yuko katika mgogoro na klabu ya Yanga. Lakini TFF imeweza kutoa maamuzi na pia tayari tumeweza kuona mwanasheria wa klabu ya Yanga ameweza kufunguka na kudai kwamba endapo kuna timu inamhitaji mchezaji huyo basi inakaribishwa mezani kwa ajili ya kuanza kufanya mazungumzo ya kuweza kumwachia mchezaji huyo rasmi, na inaonekana kwamba tayari Yanga wameshaamua kufanya jambo la kutaka kumwachia mchezaji huyo endapo klabu itajitokeza ya kuhitaji kumnunua. Sasa Feitoto huenda ikawa ni wakati wake sasa wa kutafuta timu ambayo kwake ni sahihi ya kuweza kwenda kujiunga, na Baleke ameweza kumshawishi na kumshauri kwamba Simba Sport Club ndiyo klabu ambayo itamfaa mchezaji huyo kutokana na kiwango chake, lakini pia umri ambao yuko nao kwa sasa ni umri mdogo, lakini pia amekuwa na kiwango bora zaidi katika pichi. Hivyo basi amemkaribisha katika wekundu wa Msimbazi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Jean Baleke? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.